Wapenzi watazamaji wa IBM CHANNEL na Ukuu wa Mwafrika, jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Ya, kuna mambo kadha wa kadha tuyazungumzie hapa kuhusiana na huyu bwana Ibrahim Traore.
Mm, mm,
Kuna mambo mengi makubwa ameyafanya kabisa tangu ameingia kwenye utawala wake.
mm, mm,
Sasa tumeyazungumzia kwa kiasi kikubwa. Leo tunataka utuambie kwamba ni nini kingine kikubwa ambacho amekifanya.
mhm. Kwanza ninakushukuru sana na siku nyingi by the way hatujaonana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Na ndugu zetu wakawa wanauliza kuwa Niko yuko wapi?
Yeah. Mimi nipo. Yeah.
Yes. Ndio tumekuwa tukimwangalia Ibrahim Traore. Kwanza kitu kimoja kinachotushangaza ni the way anavyoenda kwa haraka kuliko tulivyotegemea.
Hmm?
Ninamaanisha nini nikisema anavyoenda kwa haraka kuliko tulivyotegemea? Kumbuka Ibrahim Traore amekuja madarakani mwaka 2022 baada ya kumpindua Kanali Paul Sandaogo Damiba ambaye naye alimpindua kwa sababu Ibrahim Traore na Paul Sandaogo Damiba wote walishirikiana 2015 kumpindua rais aliyekuwepo kwa sababu waliona mambo hayaendi.
Yeah.
Lakini pia huyu Paul Henri Sandaogo Damiba ameendeleza tena mambo yale yale ya kijinga kijinga kuwa ni kibaraka wa Ufaransa. Ndio maana ikabidi wazee wamwambie Ibrahim Traore, bwana, sasa sisi tunakuangalia wewe, ndio 2022 ameweza kupindua. Sasa ilikuwa mwaka huu 2024 kwa sababu ile ni serikali ya mpito ya kijeshi, ilikuwa baada ya miaka 3 aweze kustep down alafu aachie utawala wa kiraia, lakini ndio kwa mara ya kwanza tunaona katika historia wananchi wameandamana kumtaka aendelee, sio kumtaka aondoke.
Yeah.
Maana kama Kenya tunaona mtitu unaoendelea pale Kenya, yani Ruto must go, si wengine Zakayo must go, lakini tofauti na nini?
Yeah. Yeah, kweli.
Tofauti na Burkina Faso.
Yeah.
Kwa hiyo Ibrahim Traore sasa spidi ambayo amekuwa akienda nayo ni kubwa sana, na mojawapo sasa jambo ambalo nataka kuliongelea leo ni satellite.
Satellite.
Yes, anapeleka satellite angani ambayo itaitwa Burkina Faso Sat 2, hiyo ambayo ndio satellite ambayo anaipeleka angani.
Ah, well. Mm-hmm.
Lakini umuhimu wa hii satellite ni nini? Kwa sababu hii Afrika Magharibi inatawaliwa sana na makundi ya kigaidi ambayo makundi haya makundi makubwa yako makundi mengi, mfano kama Tuareg linaitwa hivyo, lakini kuna kundi la ISIS, Islamic State, kuna kundi la Al-Qaeda, yote yako pale, na haya makundi yote yanakuwa funded na Wafaransa.
Wafaransa.
Wafaransa ndio wanaofund haya makundi, na ndio maana hata juzi hapa speech ya Ibrahim Traore ameongea kuionya Benini pamoja na Ivory Coast kuwa hawa wanatumika. Umeona, wanasema hatuna shida na watu wa Ivory Coast, hatuna shida na watu wa Benini, lakini wanatumika kwa sababu viongozi wao na sera zao, namna wanavyotumika inakuwa ni mbaya. Kwa hata kama Benini pale kuna kambi mbili pale za kufundisha, kutrain magaidi kwa ajili ya kusababisha kusiwe na amani katika yale maeneo. Kwa hiyo satellite, jambo la kwanza, itaanza kumonitor kitu chochote, objective yoyote inayomove, awe ni binadamu, iwe ni gari, iwe ni baiskeli unaendesha, iwe ni pikipiki unaendesha, yote itakuwa iko monitored na hii satellite. Lakini jambo lingine pia, hii satellite ni kwa ajili ya ulinzi pale, kujua sasa hata kama kuna wavamizi wanakuja, satellite kule juu inatoa nini? Inatoa taarifa jamani, kuna wavamizi wanakuja, kwa wanachukua hatua mapema. Ndio maana unaona Ibrahim Traore amedhamiria kweli kusababisha kuwe na amani katika taifa la Burkina Faso. Na jambo lingine pia, hii satellite itasaidia pia kwenye swala la kilimo. Kilimo kivipi? Yaani yenyewe itaongea kama kuna mvua inataka kunyesha au kuna jambo gani ambalo linataka kutokea. Satellite hii pia itafanya nini? Itawaambia. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa satellite, kumbuke, ni ndoto ambayo mataifa ya Afrika yamekuwa nayo, lakini haiwezekani. Lakini Ibrahim mpaka mwaka 2027 atakuwa tayari ameshai launch hiyo satellite, imeenda juu, kwa sababu ukumbuke, yani tunaposema Ibrahim Traore anaenda faster. Nikurudishe kwa askofu mkuu. Unamfahamu askofu mkuu wa dunia ni nani?
Yeah. Mm.
Ni nani askofu mkuu wa dunia?
Askofu mkuu wa dunia Kim Jong Un.
Yes, Kim Jong Un, yule mwamba yule pale.
Yeah. Mwamba mwenyewe, mzee wa kiduku.
Yes, mzee wa kiduku. Yaani pamoja na ubabe wake wote unaohusikia kwa Kim Jong Un, lakini amepandisha satellite mwaka jana baada ya kutoka Urusi.
Yeah.
Maanake hata taifa la Korea Kaskazini lilikuwa halina satellite huko angani, ndio kwa mara walitengeneza satellite wakaipandisha ikagoma, wakaipandisha ikagoma.
Toka Urusi.
Mwamba akatoka akaenda kumtembelea sasa nini huyu baba mtakatifu wa vita Vladimir Putin.
Yeah.
Baada ya pale aliporudi huku Kwake pale Korea Kaskazini, satellite hilo likaenda juu. Alafu advertise ya kwanza akawapigia picha Marekani. Yani Marekani kapiga White House, akapiga Pentagon, akapiga na kwenye kambi za kijeshi. Alafu akawatumia album, akaambia sasa picha zenu ninazo. Kwa hiyo mkifanya yoyote mambo mabaya mtajua. Kwa hiyo hiyo sasa manake Ibrahim Traore anaingia kwenye rekodi ya mataifa makubwa kama Korea Kaskazini.
Yeah.
Lakini Waajemi pia, Waajemi hawa wamepandisha satellite yao, wameilaunch sio siku nyingi sana. Tena wameifanyia Urusi kwa sababu hawakufanyia pale kwao. Imepandia Urusi kona yenyewe iko ni kwa ajili ya usalama, security. Yani kwa sababu ili uwe salama, Marekani ni taifa ambalo lina usalama mkubwa. Urusi ni taifa la usalama, China ni taifa lina usalama kwa sababu pia ya nini? Ya satellite. Kwa haya ndio mambo ambayo sasa Ibrahim Traore, ndio maana nikakwambia miaka 3 ameenda, utafikiri amekuwepo madarakani miaka 50. Lakini huyu ni funzo kwa viongozi wengine wa Afrika waige mifano kutoka kwake, kwa sababu swala la satellite, mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi alikuwa analipigia kelele sana kuwa lazima tuwe na satellite ya kwetu, ili sasa na sisi tufanye nini, tuweze kumonitor kwa ajili ya usalama wa hii Afrika. Kwa hiyo huyo ndiye mwamba Ibrahim mwana wa Traore.
Wakati huyu mzee wa kiduku, rais wa Korea Kaskazini, anapandisha satellite yake, aliionya Marekani kwamba wasijaribu kuishusha. Sawa. Sasa nataka niulize kwamba kuna wasiwasi wowote ambao unaweza ukajitokeza kwamba Marekani anaweza akahusika au Ufaransa kuhusika kuishusha hiyo satellite ya Afrika Magharibi?
Ufaransa anaweza akafanya lolote, lakini ikiwa Vladimir Putin yuko upande wako, Mfaransa ni nani hata awe juu yako? Umeona? Kwa hiyo hiyo Ufaransa anaweza akafanya, na ndio maana sasa unaona hii imemshock sana Ufaransa, ndio maana yuko busy kutuma makundi ya nini ya kigaidi kule, makundi ya manyemera kule. Kwa hiyo hilo linawezekana kwa Mfaransa, lakini sasa maadam Putin yuko pale, Mfaransa hata afanyeje, hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo hasira yake inakuwa iko upande ule wa Ukraine kule, oh jamani, twendeni huyu bwana tukamvamie, kwa sababu akiiweza Ukraine atakuja atuvamie na sisi Ulaya. Ni propaganda, lakini kumbe kapigwa wapi? Kapigwa huko Afrika, ndio maana.
Yeah. Sasa tumeona ni nchi ya kwanza Burkina Faso kupandisha satellite angani. Na mimi nataka nifahamu kwamba kwenye hizi nchi zingine za Afrika Magharibi ambazo tayari zimejikomboa kutoka kwenye utawala wa mabavu wa kikoloni, wao wana mpango gani kuhusu kutumia satellite kwa ajili ya ulinzi?
Sasa Ibrahim Traore akipandisha satellite hii, manake itatumika Sahel State. Sahel State ni haya mataifa matatu kati ya Burkina Faso, Ghana na Mali, na haya mataifa yote yanaongozwa na maafande. Wanasema it is better kuwa na askari aliyevalia gwanda anayelinda rasilimali za Afrika kuliko kuwa na kiongozi anayevalia suti amenunua kutoka Uturuki na huku anawatumikia mabeberu. Kwa hiyo kwa sababu pale Mali yule ni Kanali Assimi Goita, ukienda pale Niger yule ni General Ibrahim Tchiani, ukija hapo Burkina Faso huyu ni cheo cha ukapteni Ibrahim Traore. Kwa hiyo hii satellite manake itaweza pia kumonitor hizi nchi zote tatu kwa sababu ni Sahel State na waliweka makubaliano ya pamoja. Lakini Ibrahim Traore ni mtu anapiga hatua za mbele, ni mtu ameamua kwa moyo mmoja, na hawa miamba wengine pia na wao watafuata pia vile vile.
Nikuuliza kitu kimoja cha kizushi, lakini mwanzoni umeniambia kwamba Marekani ni nchi ambayo ina ulinzi mkali sana na usalama upo ni wa kutosha, na pale ambapo kiongozi wao wa nchi awe madarakani au awe amestaafu huwa anakuwa analindwa kwa kiasi kikubwa sana.
Yes. Ndio.
Vipi tukio la bwana Donald Trump kupigwa risasi, ulinzi ulikuwa maeneo gani?
Aha. Ulinzi nilikuwa nauongelea kwa Marekani ni huu ulinzi wa nini wa angani kuhusiana na ulinzi wa satellite.
Yeah, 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 yeah,
Ila Marekani ni sawa na dustbin ambalo nje limerembwa vizuri, lakini ndani kuna takataka.
yeah.
Ndio Marekani namna alivyo, kwa sababu ukisema na hiyo yote tulikuwa tunaaminishwa hivi, haujawahi kusikia, haujawahi kuambiwa Marekani eti ana chakula miaka 100, ana chakula, ana mafuta ya kutumia miaka 200 mbeleni, na dhahabu, lakini vitu vingine ni uongo kwa sababu wanaongeza chumvi sana na vitu vya namna hiyo.
Anadhahabu.
Sasa kwa usalama wa pale ndani, Marekani hayuko salama. Kama angekuwa salama, Osama bin Laden asingeweza kuipiga Marekani. Lakini huyu kufanyiwa hilo jaribio la kuuawa, Donald Trump sio wa kwanza, mpaka marais walioko madarakani Marekani wameshauawa.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anajulikana kama John F. Kennedy, yule aliuawa akiwa nini, lakini na watu wengi pia. Sasa mengine huwa hawayaongei. Marekani kuna mauaji yasiyokuwa ya kawaida, ndugu yangu Niko, ilo uelewe. Unaambiwa watu weusi Marekani wanakufa, yani unaweza kukuta kwa mwezi mmoja wakafa watu hata 4,000, ila hawayatoi yale, tofauti na huku kwetu habari tunazitoa mara kwa mara, lakini yale hawayaongei.
Kwa dakika moja tuzungumzie ukuaji wa uchumi pale Burkina Faso.
Burkina Faso inakuwa kwa kasi mno. Na mind you, kwa sababu Ibrahim Traore pale alipo amewatimua IMF, amewatimua Benki ya Dunia. Nchi zingine za Kiafrika zikisema kuwa hatuwezi bila mikopo ya IMF na Benki ya Dunia, na nchi zingine zikiendelea kukopa kila kunapoitwa leo, yeye amewatimua. Na amesema kuwa, maana huyu ameiga ile ya Thomas Isidore Noel Sankara, maana Sankara aliwahi kusema kuwa huu ni ukoloni wa aina nyingine. Kuna andiko kwenye Biblia linasema kuwa tajiri mtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wa nani? Wa akopeshaye. Kwa huu ni ukoloni tena wa aina nyingine. Ndiyo maana sasa unaona Ibrahim Traore amekataa. Lakini kinachotushangaza, pamoja na kuwa amekataa mikopo, uchumi wa Burkina Faso unakuwa kwa kasi kubwa. Unajua ni kwa nini? Unapenda nikwambie? Ni kwa sababu ya Ibrahim Traore hanunui yale ma V8.
Aha.
V8 moja linauzwa milioni 600. Alafu nakuta kiongozi kaagiza ma V8 1,000. Sasa 1,000 mara milioni 600. Wakati tuna uwezo wa kutengeneza hilo VX moja, tuna uwezo wa kutengeneza viwanda vitatu. Umeelewa? Yani viwanda vile vidogo vidogo vile vitatu mpaka vinne. Kwa sababu ukiuliza watu wengine wakwambia hiki kiwanda kinahitaji kama milioni 100. Je, kwa ile milioni 600 si tuna viwanda sita? Sasa mwamba huyu hatembelei ma V8, na alisema sitaweka, sita approve watu kununua ma V8 wanasiasa. Nunua gari la kwako utembelee mwenyewe. Ila matokeo yake amenunua hayo ma V8, amewapa madaktari. Madaktari amewaambia nyinyi mnahitaji zaidi ili mkimbie kwa haraka mkawatibu watu, ili watu wawe na afya njema.
Aha.
Lakini mwamba pia amenunua kitu kinajulikana kama mobile clinics, kwa sababu ana mpango wa kujenga hospitali Burkina Faso nzima. Lakini kule vijijini kabla hatujafika hospitali hazijajengwa, ndio yamenunuliwa magari ya kuwatibu kule, watibiwe malaria, watibiwe homa, watibiwe kansa wa mama zetu, kansa ya matiti, lakini pia mambo ya uzazi. Wakitaka kuzaa basi pale kuna huduma zinapatikania huko huko vijijini. Ndio maana haya ma V8 sasa ni kwa ajili ya madaktari, lakini yeye rais anatumia gari ya kawaida, bei yake milioni 25 mpaka 30. Ana magari manne tu yanayomlinda na walinzi 8. Hana walinzi utitiri kama viongozi wengine wa Afrika, unakuta ana V8 moja alafu kuna ma V8 100 yanamfuata nyuma. Ukipiga hesabu ya yale ma V8, kila V8 moja ni milioni 600.
Bana, huyu bwana Traore hatuwezi kummaliza. Tukianza kumzungumzia hatumalizi. Mimi naitwa Niko, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya, mwalimu wa neno la Mungu. Chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Mwalimu, asante.
Nashukuru sana.